sio kwa sababu ulikuwa mzuri sana, sio kwa sababu wewe ni mkamilifu sana, sio kwa sababu wewe una uzuri wowote, ya kwamba hata watoto wanaamka asubuhi wanaenda shule na warudi jioni, lakini imegharimu fadhili za Bwana, imegharimu upendo wa Mungu kwenye maisha yako. Asubuhi ya leo ni special Sunday ya kwamba tunayo sababu ya kumshukuru Bwana. Piga makofi kama umenielewa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nehemia mstari wa 17. Nehemia 11 mstari wa 17. Na Matania mwana wa Mika mwana wa Asafu mwenye kuanzisha shukurani katika sala. Unaona mpaka kuna mtu ambaye ameteguliwa, yeye ni wa kuanzisha shukurani. Ni maombi yangu ya kwamba hata hapa nyumba ya Ufufuo na Uzima Ruiru tutakuwa na wakati wa kuimba sifa na nyimbo za shukurani. Sio kila wakati tunaimba nyimbo za matatizo yetu. Nilienda mahali kasikia wimbo moja inaimbwa, na jana nafikiri sijui dereva akaiweka kwenye nyimbo, inasema machozi, siri ya machozi haya. Ile wimbo inaenda sound ile siri ya machozi haya, anayejua inapotelea njiani sasa. Nika najiuliza, nikamuuliza dereva, hebu niambie wewe shida yako ni gani? Wewe shida yako ni gani? Na kwamba wewe uko na machozi ambao Mungu tu ndio anajua. Kwa nini mchungaji wako hajui? Majeshi, majeshi. Nikwambie, God uses people to change your lives. Mungu hutumia watu kubadilisha watu. Ndio unaona wewe unaweza kufa na shida zako ukiwa unatunza siri. Bali si ya kuondoka duniani hakuna mtu anaitunzanga tena. Anabidi aitishe kitabu. Ama kama alikuwa na notebook anachukua na kuandika siri, alikuwa anasema siri za machozi yangu anayejua ni Mungu. Mbona hukumwachia? Mbona unaanza kuandika siri sasa zisome? Majeshi, majeshi. Mimi nataka uamke wewe majeshi wa Bwana wa ufufuo na uzima. Ujue kwamba hakuna siri. Siri unazoziumiza, zinazokuumiza pengine ni madeni. Nenda kwa Bwana, mwambie Bwana, nakutolea hii, nataka nitoke kwenye madeni kwa jina la Yesu. Bwana, niko na tatizo ya ndoa, nataka uingilie kwenye ndoa yangu, imetosha sasa. Kila kati ataingilia kwa jina la Yesu. Kama ni maisha ya dhambi ambayo unaishi, usitunze siri, sema natoka kwenye siri, kwa sababu wewe sio siri, shetani anajua unavyoishi. Hapo unasema ni siri, sio siri. Bwana Yesu asifiwe. Ni siri tu kwa neiba yako, ila kwenye ulimwengu wa roho iko wazi, inasomeka. Ndio unaona unaweza ukaweka siri, mtumishi wa Mungu akiweka mkono wake juu yako tu anaanza kukuuliza, kwani kuna hii na hii na hii, unaanza kusema alijuaje? Ni kwa sababu Mungu ana uwezo wa kuonyesha siri zako kwa watumishi wake. Amen. Kwa nini? Anataka akuvushe. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo Nehemia 11:17 tunaona na Matania mwana wa Mika mwana wa Zikri mwana wa Asafu mkuu mwenye kuanzisha shukurani katika sala, na Bakbukia wa pili wake miongoni mwa nduguze, na Obadia mwana wa Shemaya mwana wa Galali mwana wa Yeduthuni. Shukurani na tunaona ukisoma pale utapata kuna mtu mkuu mwenye kuanzisha shukurani. Tuwe watu wa shukurani. Amen. Hata kanisa sio kila saa tukuje uko na shida tu. Hata ukiwa na shida wakati mwingine sema siombi shida leo. Siombi Mungu anisaidie leo. Leo nimekuja kumshukuru Bwana. Amen. Amen. Nitakuonyesha mtu mmoja ambaye alitoka kwao akaenda tu kumshukuru Bwana. Majeshi, majeshi. Na ile ndio iligusa maisha ya Mungu, akampa haja ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Aha.
Kabla sijaruka hapo, kwa sababu nitakusomea tu, nitakusomea hiyo kuhusu towashi ambao siku moja anatoka tu nyumbani anaenda tu Yerusalemu, hajaenda kitu kingine bali anaenda kutoa shukurani kwa Bwana. Wewe ushaiamka siku moja ukaenda kutoa shukurani kwa Bwana? Mimi nimeenda kanisani leo, siombi. Najua mtoto wangu anahitaji school fees. Najua mwanangu anahitaji nguo ya Krismasi. Haleluya. Najua anahitaji pesa ya kununua sikukuu kwangu, lakini leo siombi. Leo naenda kumshukuru Bwana. Amen. Amina. Tusome tena kwenye kitabu, kabla sijasoma hiyo, nikwambie shukrani ya kuomba. Watu hawa tumewaona wanaanza na shukurani kwa Mungu. Wanajua Mungu anapenda shukurani. Wakati wa kuweka ukuta wa Yerusalemu wakfu, tunaona hao watu ambao tumewasoma, akina Mika, akina Matania, wote walishukuru Bwana, walitoa shukurani kwa Bwana. Hao watu wa kina Nehemia wanatoa shukurani zao. Kwa nini? Wanajua kuna siri nyuma ya shukurani. Majeshi, majeshi. Pia kwenye kitabu cha Nehemia, the book of Nehemiah chapter 12 verse 27. Kitabu cha Nehemia, Nehemia 12 na mstari wa 27. Basi walipoweka wakfu ukuta wa Yerusalemu, wakawatafuta Walawi katika mahali pao pote ili kuwaleta Yerusalemu, wapate kufanya wakfu pamoja na furaha na kwa shukurani na kwa kuimba kwa matoazi, vinanda na vinubi. Unaona yote inaendelea ni ya mambo ya ujenzi, lakini kila Mungu akifanikisha jambo fulani kwenye maisha yao, Mungu anapata shukurani. Hakuna jambo lizuri kama kuwa na watu shukurani. Ndio unaona hata kwenye swala la kuambatana, yale mambo Baba amesisitiza pale ya kwamba anayeambatana anafanya hivi, anayeambatana ana gharama anaolipa, anayeambatana anafanya surprises kwa mchungaji, anayeambatana anafanya hivi na hivi na hivi. Inalenga jambo moja tu, ya kwamba at the end of it all kuna shukurani zinakuja. Majeshi, majeshi, sio jambo lingine. Kuna shukurani inayokuja kwa kile ambao umetendewa. Hivi kwani unaweza ukampea adui yako zawadi? Tumeamka mtu alivunja nyumba yako alafu ukampelekea zawadi, utamfanyia hivyo? Huwezi. Lakini mtu ambaye amekutendea mazuri unaweza ukampelekea zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 6 na mstari wa 5. Zaburi 6 na mstari wa 5. Maandiko inasema, maana mautini hapana kumbukumbu lako. Huyu ni Daudi anasema, katika kuzimu ni nani atakayekushukuru? Tumshukuru Mungu wakati tuko hai. Yaani usingoje. Inakuanga haitii moyo kuona mtu wakati anateremshwa ati amekufa, ndio unaanza kusikia watu wanaanza kusema matendo yake mema. Na huyo jamaa alisomesha watoto, alikuwa anasaidia yatima, alikuwa mtoaji. Sasa umemwambia akiwa hayupo. Mpaka Daudi anasema mautini hapana kumbukumbu lako. Katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru? Manake mshukuru Mungu mtu ama hata Mungu wakati ako hai. Sema amen. Usingoje mpaka hayupo. Hautakuwa na watu wote kila wakati. Kuna siku utaona yule mtu hayupo. The other time tulienda mazishi mahali na nikashangaa kweli, nikapata jambo la kujifunza ya kwamba watoto walikuwa na baba yao vizuri tu. Baba yao alikuwa mzuri akifasi, Lakini baadaye akaacha wokovu, akawa anakunywa kunywa. Kwa hivyo sasa akiwa anakunywa kunywa, akawa hafanyi mambo yote kama vile alikuwa anafanya mbele. Kwa hivyo the children were very bitter, wakawa wanakasirika kweli. Lakini baadaye sasa baba mwenyewe, hata ingawa alikuwa anafanya mazuri tu, analipa nyumba, anunui chakula kila saa, lakini anyway analipa, ananunua. Wakati mwingine anasaidia saidia, wakati mwingine asaidii kwa sababu hayuko vizuri. Lakini baadaye watoto siku hiyo wanakaa kama wameamka asubuhi sasa, walikuwa usingizini, wanaanza kusikia, jamani baba, nini tulikuwa tutakumisi kweli, pole pole, tulikukosea. Mtoto wa kwanza akasema, nikafikiria maybe yeye alikuwa na shida. Nashangaa wa pili na watatu wote wanasema pole. Nikajifunza ni vyema kama mzazi kukaa na watoto wako vizuri. Amen. Fundisha watoto wako kuwa na heshima. Fundisha watoto wako kuwa watoto wa shukrani. Amen. Mungu hata kama ni mandazi mpelekee, alafu mwambie nimekupea kitu, unasemaje? Kama asemi asante, mnyang'anye. Ni yangu, ni yangu, mwambie ilikuwa yako. Majeshi, majeshi. Mpe tena, mwambie nimekupa zawadi, unasema nitasikia asanti. Hata yule ajui kuongea utasikia siku hiyo amesema asanti. Kwa nini? Kwa sababu tunataka tuweke good values in our children. Kwa hivyo ni vyema kuwa watu wa shukurani. Zaburi 18 mstari wa 49. Psalms 18 verse 49. Psalms 18 and verse 49. Maandiko inasema, basi Bwana nitakushukuru kati ya mataifa, nami nitaliimba jina lako. Inatuonyesha huyu anapoongea anasema, Bwana nitakushukuru kati ya mataifa. Mara nyingi ukiona jina mataifa kwenye Biblia ni watu ambao wanaabudu miungu mingi, hawana Mungu wa kweli. Kwa Kiingereza wanaitwa heathen. Heathen ni watu ambao ni wa mataifa, watu ambao hawajaokoka, ni watu wa dini tu, ni watu wanaoabudu miungu mingi. Maandiko inaelezea, lakini na sisi tunajifunza ni vizuri kumshukuru Mungu hata ukiwa na watu ambao hawajaokoka, ili uwavute kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe wao wakilalamika na wewe unalalamika. Mara nyingi tunakuwa unaenda kwa watu, pengine ni kwa biashara, unasikia watu wanasema economy ni mbaya, yaani saa hii siku nzuri, maisha imekuwa ngumu, na wewe uko pale unaimba ile wimbo yenyewe ni ngumu kweli. Majeshi majeshi, yenyewe economy pia ni ngumu. Wataona Mungu wangu aje? Mpaka uwaonyeshe hapana, hata ingawa ni kugumu, lakini tunaye Mungu anayeweza. Anza kumshukuru Mungu hata katikati yao. Waambie ni kweli kuna ugumu kwenye maisha, lakini tunaye Mungu anayeweza. Na mshukuru Mungu kwa sababu hata katikati ya hizo mambo yote, katikati ya changamoto zote, hakika yeye amekuwa mwaminifu, hakika yeye hajatuacha, hakika yeye ametufanikisha. Hujanielewa ndio unaona umenyamaza. Zaburi 26 mstari wa 7. Ili nitangaze sauti ya kushukuru na kusimulia kazi zako za ajabu. Kuna sauti ya shukurani. Kuna sauti ya shukurani na kuna sauti ya kulalamika. Usiwe kila wakati mtu wa kulalamika, wakati mwingine kuwa na sauti ya shukurani. Zaburi 50 na mstari wa 14. Zaburi Zaburi 26 50 mstari wa 14. Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Hata wakati wa kushukuru, ukiangalia hata bahasha zetu za fungu la 10, kuna mahali pia pameandikwa sadaka ya shukurani. Amen. Tuwe watu wa kumtolea Bwana pia sadaka za shukurani. Wayahudi walikuwa wanajua siri ile, walikuwa wanajua sio kila wakati tunatoa tu sadaka na zaka. Wakati mwingine Mungu amekutendea jambo, ulikuwa unaamini Mungu akupe gari, amekupa gari, mtolee sadaka ya shukurani. Ulikuwa hujaoa, umepata mke ambao hakupigi, ambao anakutii, mtolee Bwana sadaka ya kushukuru. Amen. Kwa hiyo kuna watu wanapigiwa kwa nyumba eh. Siku utapigwa ndio utaamka siku hiyo. Nasikia Robinson eh? Majeshi majeshi. Itaandikwa tu ngumi ndio utasema aya, kumbe wanapigwa. Kwa hivyo ni vyema kumtolea Bwana sadaka za shukurani. Psalms 100, Zaburi 100 na mstari wa 4. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu, mshukuruni limidini jina lake. Zaburi anatufundisha ingieni malango kwake, malangoni mwake. Hii kwenye hekalu. Sasa hivi tuko kwenye nyumba ya Bwana. Wakati unaingia, anza kumshukuru. Na hata wakati wa kusifu Mungu tuko na stages za worship, tuko na stages za praise and worship. Hauingiangi kwa Mungu tu alafu unamwambia, unamwimbia shida zako. Kwanza unamshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hata asubuhi akiamka utaona ameamka tu na anaweza nafyeka, naponda, napasua. Mshukuru kwanza, angalau amekupa amani. Amen. Usiingie tu na vita vita, ingia kwanza mshukuru kwa jambo amekupea. Amekupa chakula jana ukalala usingizi. Amekusaidia umelala usiku huku huku na wachawi. Kuna mwingine alikaliwa na wachawi. Kuna mwingine amelala akiwa na alilala tu akawa na tatizo ya tumbo kwa sababu alikula sukuma, wewe hujakuwa nayo. Umelala mpaka asubuhi. Amka asubuhi, mshukuru Bwana. Mwambie asubuhi na kushukuru Bwana. Kuna mwimbaji mmoja aliimba wimbo akasema, asubuhi na mapema ukiamka kabla hata ndege hawajalia, mpe Bwana shukurani zako. Mwimbie shukurani, mpe shukurani, kwa sababu hata usipompa ndege wa angani wanamshukuru. Usipomshukuru ana wengi wa kumshukuru, lakini wewe utakuwa na nini? Majeshi majeshi. Kwa hivyo ni vyema kumshukuru Bwana. Tunaangalia pia kwenye kitabu cha Zaburi 106. Zaburi 106 mstari wa kwanza. Haleluya! Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Zaburi 118 mstari wa 29. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye Mungu wetu amejaa fadhili. Sema amina. Zaburi 119 mstari wa 62. Katikati ya usiku nitaamka nikushukuru kwa sababu ya hukumu zako za haki. Inatuonyesha huyu ni Daudi. Mfalme Daudi alijua hata usiku nikiamka nimshukuru Bwana kwa sababu yeye amejaa hukumu za haki. Yeye hahukumu mtu pasipo na haki. Anaangalia matendo yako, anakwambia hapa badilisha, hapa tembea vizuri. Tunamuona kwenye kitabu cha Yohana, cha Yona. Kitabu cha Yona, Yohana ametumwa Ninawi, lakini badala ya kwenda Ninawi amebadilisha route, akaenda wapi? Wasomi Biblia, alienda wapi? Alienda Kanani. Alienda wapi? Galilaya. Alienda wapi? Majeshi wa Bwana ama watu wa kwingine hao? Alituma Ninawi, ama ndio Nineve. Hakuenda Nineve. Mkaona Isai baba anawaangalia, asikie nyinyi mko kwingine. Alitumwa wapi? Alitumwa Ninawi. Badala ya kwenda Ninawi akaenda wapi? Akaenda Angalau amesikika huyu. Nasema kaenda Nineve. Alitumwa akakataa kwenda. Badala yake akaingia kwenye chombo cha maji, boat ama ship, akaenda wapi? Tarshishi. Alipoenda Tarshishi kule Mungu hakuwepo. Baadaye Mungu akaona hapana, huyu jamaa anajaribu kutoroka kwa sababu ana pesa zake. Kuna watu hawamshukuru Mungu kwa sababu wanaona wana pesa zao, walaaniwe na pesa zao kwa jina la Yesu. Hautushukuru Mungu kwa sababu hatuna. Tunamshukuru Mungu kwa sababu hukumu zake zimejaa haki, kwa sababu fadhili zake ni za milele. Yeye ambao ameumba dunia, amekuumba wewe, maisha yetu yako kwenye viganja vya mikono yake. Leo akiangusha mikono tu, wewe ndio unaishia hivyo, hata huonekani tena. That is why we have a reason to thank him. Bwana Yesu asifiwe. Ninawi huyu jamaa hakuenda Tarshishi. Alipoenda Tarshishi kuna jambo lilimfanyikia njiani, akamezwa na samaki. Akipo alisikia alitupwa. Wanaume waliona yeye akutaangamia wote. Kwanza wakatupa mizigo, zana zao, dhahabu zao, mizigo yenye dhamana wakatupa. Kwa nini? Wamebeba Yona ndani. Ukibeba Yona utapata hasara. Ukibeba Yona hata kwa ndoa yako, ndoa itaisha. Majeshi, majeshi. Robinson, usiweke Yona kwenye biashara, itaisha. Ni hatari. Yaani usithubutu. Hata kwa watoto wako usilee Yona katikati ya watoto, wataangamia. Yona ni hatari. Maandiko inasema baadaye alipotupwa, kwa sababu alisema ni nani mwenye hii jambo? Baadaye wakamtupa, but they did something. Kupiga kura, si ndio? Casting lots, apiga kura. Kwetu tunajua kwa nyumba yetu kuna mtoto ambao alipenda kura tangia akiwa mtoto. Hata kwetu, yaani unataka kufanya jambo lolote lazima mpige kura. Kuanzia baba mpaka mama kwa hiyo nyumba. Hata nimesema tunataka twende wapi? Tunataka twende Mombasa. Na nyinyi mnataka, la, sisi tunataka twende Nakuru. Nasema hakuna, haiwezekani, tupige kura. Tunapiga. Kupiga ile inakuwa mingi ndio tunaenda. Hata kama hukutaka unaenda hiyo. Sasa Yona naye akatupwa. Alipotupwa baharini akamezwa na samaki. Akiwa sasa amemezwa na samaki, akiwa ndani ya tumbo la samaki, ndio anakumbuka Mungu. Kisoma kitabu cha Yona utaona vile anamulilia Bwana akiwa ndani ya tumbo la samaki. Usisubiri mpaka umemezwa ndio unaanza kumlilia Bwana. Mshukuru Bwana wakati wote. Be thankful in all times. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwa nahubiri kuhusu Yona, nilikuwa tu nakuguzia. Kwa hivyo tunaona Daudi anasema katikati ya usiku nitaamka nikushukuru kwa sababu ya hukumu zako za haki. Kwa alijua siri za kumshukuru Mungu. Na kama mfalme Daudi, hata usiku akiamka alikuwa anampa Bwana shukurani. Na je, wewe ambao ni mtu wa kawaida, ambao hata wakati mwingine hujala, ambao hata wakati mwingine husikii vizuri, unatakiwa uwe mtu wa shukurani. Ukiwa na vitu vingi, ukiwa hauna, ukiwa tajiri, mshukuru Bwana. Tulisoma Zaburi 136, kwa hivyo sitairudia tena, ila niende kitabu cha Yeremia 30, the book of Jeremiah chapter 30 verse 19. Verse 19. Fungua Biblia yako sasa. Aha. Tena kwao itasikiwa shukurani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache tena, nitawatukuza wala hawatakuwa wachache tena, nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge. Ukiangalia hii maandiko inaanza na tena kwao itasikiwa shukurani na sauti yao wachangamkao, sio wanaolia. Wewe umechangamka, wewe umechangamka ama unahuzunika? Bwana Yesu asifiwe. Usijali hata usiponijibu, nishajipa majibu. Unaweza kuwa una huzuni, unaweza kuwa uko na matatizo ya moyo. Najua nikiwa nahubiri kwa watu ambao wamechangamka, najua response ya watu ambao wamechangamka na ambao hawajachangamka kuna tofauti kubwa, lakini waliochangamka huwa wako na sauti ya shukurani. Waliochangamka hawajainamishwa bali wameinuka. Maandiko inasema tena kwao itasikiwa shukurani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache, tena nitawatukuza wala hawatakuwa wachache, tena nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge. Tunaona baada ya kutoa shukurani kwa Mungu, Mungu anawatimizia mambo fulani watu hawa ambao wamechangamka, ambao mioyo yao imejaa shukurani. Mambo haya ni kama hii ya kwamba Mungu anasema atawazidisha, he will multiply them. Na mimi asubuhi ya leo ambao wako umejaa shukurani kwa Bwana, Mungu akuzidishie wewe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Jambo lingine, atawafanya wawe wengi. Mungu akuongezee wewe ambao una shukurani, akuongezee kwenye biashara, akuongezee kwenye afya, aongezee miaka yako, aongezee siku zako za kuishi katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inaelezea pia, amesema jambo lingine ya kwamba tena nitawatukuza. Manake ni nini? Mungu akutukuze wewe katikati ya adui zako, Mungu akutukuze wewe katikati ya wanaokupiga vita, Mungu akutukuze wewe katikati ya watu ambao hawataki kuona ukiinuka, Mungu akutukuze wewe kwa jina la Yesu. Pia tunaona imeandikwa hawatakuwa wanyonge. Anasema hivi, hawatakuwa wanyonge. Nitangaze katika jina la Yesu ya kwamba hatutakuwa na wanyonge, nyumba ya ufufuo na uzima katika jina la Yesu. Kama kuna wanyonge kwenye familia yako leo, natangaza na wanyonge waseme wana nguvu, na wadhaifu waseme sio wadhaifu tena, tena tuna nguvu katika jina la Yesu Kristo. Kumbe una unyonge mpaka kwenye amen yako. Sema amen. Mathayo 19 mstari wa 36. Akaitoa ile mikate saba na vile visamaki, akashukuru, akavimega, akawapa wanafunzi wake, nao wanafunzi wakawapa makutano. Huyu ni Yesu sasa. Hata Yesu tunajifunza kutoka kwake ya kwamba kuna wakati watu walimfuata siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, akawaangalia akaona watu hawa wanifuata, wanasikiza nikiwahubiria hizi siku tatu, they will faint on the way, nguvu zao zitawaishia wakirudi nyumbani. Akaagiza wanafunzi wake, sasa fanyeni hivi, mna nini? Wakasema sisi hapa tuko na mikate mingapi? Tatu. Na samaki ngapi? Mbili. Akawaambia waagize watu wakae chini vikundi vikundi. Nafikiri tuta introduce Bible session hapa ambayo itakuwa inaanza 6 in the morning mpaka saa 2. Na ukikosa tunakupa faini ya kulipa 200 tu. Niangalia kabisa. Mwaka ujao kutakuwa na mtu hujaiona. Yaani ukikosa tu ni ngapi? Hata jana. Na usikuje unajua mimi ni mtoto. Wewe ni mtoto kama hauko shule unakuwa hapa. Majeshi majeshi. Siku hiyo somo naenda baadaye na jina. Ukikosa kila siku unakosa unakuwa mia ngapi ya kulipia kukosa kuja kujifunza.
Na itakuwa wiki tough kwa sababu nikianza kufundisha inamaanisha niko saa yote. Nasikia Robinson. Yeah. Sababu kuna mahali nataka tunyoshe. Kuna mahali nasikia pako na changa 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 changa. Yeah. Yona alikuwa wapi? Alikuwa Nineve. Akatumwa wapi? Ninawi. Sasa utatuambia Yesu alizaliwa. Next time tutasikia vitu wataelewa. Yesu alizaliwa wapi? Waarabuni. Sasa hivi tunasema majeshi majeshi. Kwamba akija atakushangaa kweli. Kama watu wamekula chapati sana jana mpaka wamesahau. Mbinguni tunaenda tu hata mkila chapati. Majeshi majeshi. Ila maarifa ulio nayo ni ya maana sana. Biblia inaelezea Yesu akatoa mikate 7 na vile samaki. Kwa sasa mikate mingi 7, na akashukuru, akamega, akawapa wanafunzi wao, nao wanafunzi wakawapa makutano. Anaanza na nini? Anaanza na shukrani. Kwa nani? Kwa baba yake. Na wewe je, kama Yesu anaanza na shukurani, unatakiwa kuwa na shukurani zaidi. Tunaangalia sasa kwenye kitabu cha Luka 17. Kitabu cha Luka 17. Luka 17, nataka ufungue Biblia tuone, nataka tuone umuhimu wa shukrani sana. Luka 17 kuanzia mstari wa 11. Unaona watu ambao walitendewa jambo lakini shukrani zao zikawa na shida. Kabla leo nataka ujifunze zaidi. Luka 17 na mstari wa 11 hadi 19 imeandikwa. Nasoma kwa jina la Yesu. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Watu wangapi? Watu 5, watu 6, watu 9, watu 10. Ehe, watu 10 wenye ukoma wakasimama mbali. Kwa nini wanasimama mbali? Kwa sababu kulingana na sheria zilikuwa sio haki ambao wenye ukoma walikuwa wanatakiwa kutokea mahali kuna watu ambao hawana ukoma. Walikuwa kabla hawajatokea wanatangaza kwanza ili waruhusiwe. Kwa nini? Ukoma ni magonjwa inaambukizana. Kwa hivyo walisimama mbali. Maandiko inasema wakapaza sauti wakisema, "Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Sema walitakasika. Sema walitakasika. Walitakasika. Na mmoja walipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa watu 10 wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Unaona kuna siri kwenye jambo la kushukuru. Wametokea Yesu, wenye ukoma wameenda kwake, lakini wakiwa 10 hata hawajamkaribia, wamesema, Bwana mkubwa, turehemu. In other words, we are sick, heal us. Yesu akawahurumia, akawaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Biblia inasema na katika kuenenda kwao Wakatakasika, manake wakasafishika, ugonjwa ukaondoka. Walipoponywa wakiwa wanaelekea kwenda kuambia wale makuhani wa hekalu kile kimewafanyikia, ndio wapewe haki sasa ya kuchanganyika wenyewe, watoe sadaka za shukrani na mambo yote ambayo ilikuwa inahusu utakaso wao. Mmoja akaangalia akaona, kumbe tumepona. Akaambia wengine turudini, kuna uwezekano. Akamwambia hakuna, sasa tuliambiwa twende kwa makuhani. Akasema hakuna. Mkubwa ni aliyeniponya ama ni wale ambao nimeenda nikajionyeshe kwao? Biblia inasema akarudi kwa Yesu, akaenda akajionyesha kwake. Na sisi kuna jambo tumetendewa, majeshi majeshi, kuna jambo Mungu ametutendea. Usiwe mwepesi kwenda kulipeleka kwa watu, peleka kwa Bwana Yesu. Shukrani zako, unajua unaweza ukaenda uonyesha makuhani, unaweza ukamwambia mchungaji, lakini rudi kwake kwa aliyekutendea, mpe shukrani zako. Maandiko inasema waliporudi, huyu mtu aliporudi kwa Yesu, Yesu akamwambia, sini mlikuwa watu 10, si ndio waliponywa? Lakini imekuwaje? Mgeni tu, mgeni tu, mgeni tu. Natufundisha jambo. Kumbe wageni wako na kitu cha tofauti. Kumbe wageni wanaelewa hii mambo. Kumbe wageni wanaelewa ufufuo na uzima kuliko sisi ambao tumezoea. Kumbe wageni wazao wakiwa katikati yetu kuliko mwenyeji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Mioyo yao iko open. Mioyo yao inajua, nikija mahali pale sikuwa na hii kitu, nimekipokea, narudi kwa Bwana na shukrani zangu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivi yule mtu akapata haki yake. Akaambiwa na Yesu, kwa sababu umerudi kwangu na wewe sasa utakasike, pokea kile ulichokitafuta na uende na ushindi kwa jina la Yesu. Na mimi asubuhi ya leo nitamke kwenye madhabahu hii ya kwamba moyo wako ukifunguka kumpa Bwana wa majeshi shukurani, Mungu akusingizie baraka zako, Mungu akupe haja ya moyo wako, Mungu akutimizie ndoto zako na maombi yako uliyoiomba mwanzo wa mwaka akujibu kwa jina la Yesu Kristo. Akapewa baraka zake. Kwa nini? Alishukuru. Mungu anapenda shukurani. Tujifunze ya kwamba kumbe Mungu ni Mungu wa kupenda kuambiwa asante. Kumbe Mungu anapenda shukurani zetu. Waefeso 1:16. Siachi kutoa shukurani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Huyu ni Mtume Paulo na digrii zake zote na masomo yake. Anasema mimi siachi kutoa shukurani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Manake akienda kwa Mungu anashukuru. Anasema asante Bwana kwa ajili yako. Wakati unamwombea Mungu mtu, shukuru Mungu kwa ajili yake. Usiwe tu unaona mabaya. Simama siku moja, sema Baba Mungu, asante kwa ajili ya Robinson na kushukuru kwa sababu yeye ni kipawa uliotupa. Asante Bwana kwa sababu umemleta katikati yetu. Asante Bwana kwa sababu utamuinua katikati yetu. Amen. Mshukuru Bwana kwa ajili ya kila mmoja. Kwenye sala zako, kwenye maombi yako, jifunze kumshukuru Bwana. Nisome sasa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 8. Kitabu cha Matendo ya Mitume 8. Nataka tuangalie mtu mmoja ambao jambo lilimtendekea, anaitwa Towashi. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 8, nafikiri nianze mstari wa 25 ndio nieleweke vizuri. Acts of Apostles chapter 8 from verse 25. Nao walipokwisha kushuhudia na kulihubiri neno la Bwana, wakarudi Yerusalemu, Wakaihubiri Injili katika vijiji vingi vya Wasamaria. Filipo na towashi wa Ethiopia. Malaika wa Bwana akasema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini hata njia ile iteremkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa. Naye akaondoka akaenda mara akamuona mtu wa Kushi, towashi mwenye mamlaka, chini ya Kandake, malkia wa Kushi, aliyewekwa juu ya hazina yake yote. Naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. Ukiangalia huyu mtu anaitwa nani sasa kwa Kiingereza? A man of Ethiopia, a eunuch of great authority, and a Candace, queen of Ethiopia, who had the charge of all her treasure. Maanake ni kama finance minister. Ako chini ya queen. Kwa rais, chini ya rais ni nani yuko? Ni finance minister, si ndio eh? Ama ni treasurer? Treasurer anawasomeanga budget Kenya. Treasurer anatusomeanga budget Kenya. Kwani hatuko? Naomba tusimame, lakini nihubiri tukiwa tumesimama. Hatuko wengi, naona kama wengi wamechukuliwa. Tusimame sasa, ndio nihubiri tukiwa umesimama. Lakini utanielewa zaidi. Kwa hapa sasa. Nauliza, Kenya nani anatusomeanga budget? Nani anatusomea budget? Wanalika upo. Majeshi, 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 majeshi. Kenya tunasomewa budget na nani? Na treasurer. Nani? Tunasomewa na nani? Tunasomewa na nani? Mbona hamuongei? Kama jana mmechoka sana. Mko in the wrong place. Tuombe tuende nyumbani, si ndio? Naweza tumalizie hapo. Si ndio? Tumalizie hapo, si ndio? Sema kwa jina la Yesu. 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 Sasa utasimama mpaka nimalizie. Si ndio? Amen. Inaitwa shule. Baba alitufundisha shule. Ndio unaona hata akiwa kambini na kule kila kitu inafanywa jeshi jeshi. Sasa sikiza nisome ndio nihubiri sasa. Nataka kuona mtu anainama, nataka uangalie tu vizuri. Chukua Bible yako, shika Bible. Chukua Bible sasa ukae nayo. Soma Bible pamoja sasa. Sasa tunataka tuwe pamoja. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume 8. Acts of Apostles chapter 8. Chapter 8 from verse 25 now. Mpaka tusome pamoja. Nafikiri jana nilipata watu wa kijiji ambao wamechangamka sana. Ndio unaona leo na sijazoea kuhubiria watu ambao wanakaa hivyo. Nafikiri kuna jambo limekutendekea kati ya leo na jana ambao sijaliona, kwa sababu hata ibada ya Friday ilikuwa tofauti. Sema nao walipokwisha kushuhudia na kulihubiri neno la Bwana. Nafikiri vizuri tusome pamoja. 1 2 3 kuanzia 25 pamoja.
Nao walipokwisha kulishuhudia neno,
Kama huna angalizia mahali. Enda pamoja. 1 2 3.
nao walipokwisha kulishuhudia na kulihubiri neno la Bwana, wakarudi Yerusalemu.
Oh, sema na nguvu. Tunasikiza YouTube, tunataka tuwasikize sauti. Majeshi wa Ufufuo na Uzima Ruiru. 1 2 3.
Nao walipokwisha kushuhudia na kulihubiri neno,
Bwana. 1 2 3.
Pia kulihubiri neno la Bwana, wakarudi Yerusalemu, wakahubiri Injili katika vijiji vingi.
Ehe, tuendelee verse 26. Ehe, 27.
Naye akaondoka akaenda mara akamuona mtu wa towashi mwenye mamlaka chini ya
Turudie hiyo andiko na nguvu zetu. 1 2 3. Naye
aliyowekwa juu ya hazina yake yote, naye alikuwa amekwenda Yerusalemu
alikuwa amekwenda Yerusalemu, alikuwa amekwenda Yerusalemu sio kucheza, sio kucheza, kuimba nyimbo, sio kucheza, kuabudu.
kuabudu.
Aha, endelea verse 28. 1 2 3. Ehe, 29,
Akamwambia,
30.
Basi Filipo akamsikia akisoma nabii Isaya, akanena, je, kuelewa haya?
Ehe, 31.
Akasema, kuelewa mtu asipoongoza? Akamsihi Filipo apande na
Turudie verse 30 tena. 1 2 3. 1 2 3 pamoja. Akasema,
akasema, mtawezaje kuelewa mtu asipoongozwa? Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye.
aha, verse 32.
Na fungu la maandiko aliyokuwa akisoma,
1 2 3, some pamoja, sio mtu mmoja.
na fungu la maandiko aliyokuwa akisoma ni hili: aliongoza machinjoni kama kondoo, na kama mwana-kondoo alivyo kimya mbele yake akataye manyoya, vivyo hivyo
Ehe. Aha, na kama vile mwana-kondoo, twende sailio,
na kama vile mwana-kondoo alivyo kimya mbele yake akataye manyoya, vivyo hivyo yeye naye hakuwa
hakufunua kinywa chake. 33.
katika kuudhiwa kwake hukumu yake iliondolewa. Ni nani atakayeeleza kizazi?
Ni nani?
Atakayeeleza kizazi?
Ni nani? Ni nani?
Atakayeeleza kizazi chake?
Ehe.
Kwa maana uzima wake umeondolewa katika nchi.
Mstari wa 34.
Yule towashi akamjibu Filipo akasema, nakuomba nabii huyu asema maneno haya kwa habari ya nani?
Ehe.
Habari zake mwenyewe au za mtu mwingine?
Turudie tena 34, 1 2 3.
Yule towashi akamjibu Filipo akasema, nakuomba nabii huyu asema maneno haya kwa habari ya nani?
Asema maneno haya juu ya nani? Ehe. Tuendelee.
Ni habari zake mwenyewe au ni mtu mwingine?
Ehe, 35.
Filipo akafungua kinywa chake, naye akaanza kwa andiko.
1 2 3, tusome pamoja. Filipo
Filipo akafungua kinywa chake, naye akaanza kwa maandiko hilo hilo, akahubiri habari njema ya Yesu.
akahubiri habari njema za Yesu. 36.
Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya.
Pamoja tena 1 2 3, 36.
Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia?
1 2 3, tusome pamoja, sio mtu mmoja. Wakawa
Yule towashi akasema,
Nisibatizwe. Ehe, 37.
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote.
Ehe. Ehe.
Akajibu akanena, amini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Naamini ya kwamba
Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Ahadi
Akaamuru lile gari lisimame,
1 2 3 verse 38, twende pamoja.
akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza.
Naye
Akambatiza. Akambatiza.
mstari wa 39.
Kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo yule towashi.
Mbona siwasikii wote? Na pamoja kisha
Kisha walipotoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo yule towashi asimuone tena. Basi alikwenda zake akifurahi.
aha, mstari wa mwisho 40, 1 2 3, lakini
Lakini Filipo akaonekana katika Azoto, na alipokuwa
1 2 3 tena, lakini
katika Azoto,
akaonekana wapi? Katika Azoto. Sema akaonekana katika Azoto.
akaonekana Azoto.
Hii mji fulani. Ehe, tuendelee. Na alipokuwa
Na alipokuwa akipita akihubiri Injili katika miji yote, hata akafika Kaisaria.
hata akafika.
Kaisaria.
Mpe Bwana Yesu makofi sasa unapokaa. Sasa naomba ukae sasa na usikize, sababu naenda kumalizia wakati wowote. Tunaona huyu ni mtu mmoja alikuwa anaitwa Towashi. Towashi tumeona ni msoma nini, anasoma budget, ni kama finance minister wa taifa chini ya Candace Queen ambao ni malkia wa taifa la Ethiopia. Maandiko inaelezea ya kwamba yeye alikuwa anatoka anaenda Yerusalemu, alikuwa anaenda Yerusalemu kuabudu. Aidha zingine kwenye kuabudu kuna shukrani ndani. Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu. Asante sana Yesu, asante sana Yesu, asante sana Yesu moyoni mwangu, asante sana Yesu, asante sana Yesu, asante sana Yesu moyoni. Tunaona anaenda kushukuru, anaenda kumwabudu Bwana wapi? Yerusalemu. Hapo Biblia inasema, haijasema alikuwa anaenda kazi nyingine, alikuomba si nini. Biblia inasema alikuwa anaenda kumwabudu Bwana. Na tunaona Daudi pale mbele alisema jambo, akasema hukumuni au kuzimuni hakuna atakayeweza kukushukuru. Akasema mautini hapana kumbukumbu lako, na katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru? Sasa huyu jamaa towashi alikuwa anaenda Yerusalemu kushukuru Bwana, kumwabudu Bwana, akawa anaenda mara kwa mara, lakini siku moja ameenda pale akarudi. Sasa ametoka kumwabudu Bwana, moyo wake umejaa furaha kwa sababu amemwabudu Bwana, amemshukuru Bwana, amehimidi jina lake, ametukuza Bwana, amemwaga moyo wake kwa Bwana, akarudi. Akiwa katika kurudi, Biblia inaelezea kwamba akakutana na mtu mmoja ambaye alielekezwa kwake. Filipo akaambiwa na Roho wa Bwana, yule mtu unayemuona pale anasoma kitabu cha Isaia. Ndio alikuwa anasoma ya kwamba alipelekwa kama kondoo machinjoni, anaanza kuangalia, anasoma, lakini Isaya 53 yenyewe haielewi vizuri. Anajiuliza, ni juu ya nani hii? Ni juu ya nabii nani huyu ambao alipelekwa machinjoni kama kondoo na hafungui mdomo wake kusema jambo, hatukanani, hambishi watu, yeye ako mpole tu. Filipo akaambiwa, nenda Kusoma. Filipo alipouliza ile towashi akamwambia, nitaelewaje pasipo mtafsiri? Manake kama kuna mhubiri nataka nihubiri ni habari za nani hizi? Filipo akamwambia, nipande juu nikuje hapo. Akamwambia, ndio panda. Lakini ametoka wapi? Yerusalemu kuabudu. Kwenye kuabudu kuna shukurani, kwenye kuabudu kuna kupa Bwana sifa, kwenye kuabudu kuna mambo mengi. There is praise, there is worship, there is thanksgiving. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema akawa akamuelezea Filipo, akaanza kumtafsiria kuhusu habari za Yesu na vile alikuja, vile alikufa msalabani, vile atakuwa mwokozi wa ulimwengu. Yule jamaa akasikia imani imeumbika ndani yake, akaulizwa, unataka kubatizwa? Akasema, na ni nani atanizuia nisibatizwe? Saa hiyo amefika mahali kuna maji. Akaambiwa, akasema, maji ndiyo haya. Imani ninayo kuhusu uliyeniambia ya kwamba ni Mwokozi na mbatizaji yuko, ni nani atakayenizuia? Manake hii ndio hitaji towashi alilokuwa nalo. Kuna mtu amekuja hapa ako na hitaji fulani. Kuna mtu amekuja hapa ana hitaji la kuponywa. Kuna mtu amekuja hapa anasumbuka sumbuka kwenye maisha yake. Kuna mtu yuko hapa ambao akisoma huwa anasinzia sinzia tu. Kuna mtu yuko hapa amekosa direction ya maisha yake. Kuna mtu yuko hapa ako na matarajio ya kwamba kabla ya mwaka uishe Mungu utakuwa umenipa mahali pa kukaa. Kuna mtu yuko hapa ana matarajio ndani yake ya kwamba Mungu nifungulie mlango, nipate mtu wa kunioa, nipate mtu wa kuoa. Wote wako hapa. Ni maombi kama yale ya towashi. Ndani yake alikuwa na maombi fulani ya kwamba Bwana, leo maombi yangu sijaileta kwako, lakini namwaga moyo wangu kwako na kushukuru kwa yote. Biblia inasema Filipo akamwambia, sasa sikiza, kama umekubali maji umesema ndio haya, na mimi ndio mimi hapa wa kukubatiza. Maandiko inasema wote wakateremka majini, wakasimamisha ile chariot, kwa sababu wakati huo alikuwa anaenda na ile gari la farasi ile. Wahindi ndio wanazitumia sana, ishaitumia sana wakati nilikuwa huko, unaitumia inafungwa farasi mbele, alafu kuna kangari nyuma kama kachariot hivi, unakalia unajishikilia. Kwa hivyo farasi ndio inaendesha na kako na taya mbili tu. Bwana Yesu asifiwe. Wakasimamisha wote wawili wakateremka majini, akabatizwa. Alipobatizwa baadaye akatoka akaenda zake, nao Roho wa Bwana akambeba Filipo, akampitishia Azoto, akampeleka mji mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Akaenda kuhubiri. Huyu mtoashi tunaona nini? Ya kwamba alitoka pale akiwa amefurahi, akiwa moyo wake umejaa amani, akiwa amejibiwa maombi yake aliyokuwa nayo. Na mimi kwa mamlaka ya jina la Yesu, mchana wa leo ulifungue kinywa chako kumshukuru Bwana leo, kumwabudu Bwana leo. Mungu akupe haja ya moyo wako katika jina la Yesu. Kama kuna maombi ulikuwa umeomba tangia mwanzo wa mwaka na hujapata jibu lolote, mchana wa leo mbingu ikusikie na Mungu akupe jibu la maombi yako. Iwe ni ugonjwa, ugonjwa huo uondoke leo, umiliki afya, uwe ni mafanikio leo uyapate kwa jina la Yesu. Aliyetaka kiwanja leo kiwanja kiachiliwe, apigiwe simu, aambiwe njoo tuongee mambo ya kiwanja chako, na iwe hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mbingu na siri kwenye kumshukuru Bwana. Mungu anaguswa sana shukurani za watu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu akajishukuru. Hapo unafikia hawezi.
Ni sawasawa na mtu ati wewe umenunua viwanja, ukanunua nini, ukanunua nini, ukaweka pale, alafu ukaamka asubuhi moja ukaanza kujishukuru. I thank myself. Mimi Robinson najishukuru kwa kuoa, najishukuru kwa kuzaa, najishukuru kwa kufanya biashara. Inawezekana kweli? Kama Shepherd, inawezekana? Haiwezekani. Ila wewe unaweza ukapata shukurani kutoka kwa mwingine. Ni sawasawa na Mungu wa mbinguni anataka shukurani zetu leo. Majeshi, majeshi. Leo ukimshukuru Bwana, Mungu akupe haja ya moyo wako kwa jina la Yesu. Filipo 4 mstari wa 6. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane kwa Mungu. Asubuhi ya leo ukifungua kinywa chako, nikwambie usijisumbue na jambo lolote. Mwambie aliye karibu na wewe, usijisumbue na jambo lolote. Mwambie hey, usijisumbue na jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema usijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno, sema bali katika kila neno, kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Mchana wa leo haja zako zijulikane na Bwana, haja za ndoa yako, haja za ndoa yako, haja za matarajio yako, haja za masomo yako, haja zako za kusafiri na zijulikane na Mungu wa mbinguni, na akutimizie kama unavyoomba kwa jina la Yesu Kristo. Wakolosai 4:2, Colossians chapter 4 verse 2. Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na kushukuru ama na shukrani. Tuwe watu wa kuomba tukikesha na kuomba na shukurani. Sema shukurani. Andiko la mwisho wa Thesalonike wa kwanza 5 mstari wa 18. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Shukuruni kwa kila jambo. Asubuhi ya leo, mchana wa leo, tunataka tuinuke sasa tumshukuru Bwana kwa kila jambo. Hatutaki sasa kungojea tena. Leo nataka ushukuru Bwana kwa kila jambo. Amekupa hii mshukuru, amekupa afya mshukuru, hajakupa kitu hiki, hajakupa kiatu mshukuru. Mwambie Bwana, leo niko hapa na kushukuru kwa wema wako, na kushukuru kwa afya njema, na kushukuru kwa oksijeni ya bure. Hautumii bila kupumua, lakini unapumua afya, unapumua hewa ya bure. Uko na sababu ya kumshukuru Bwana. Na tusimame sasa, anza kumshukuru Bwana sasa katika jina la Yesu. Yakaboshana makatara. Leo ni kumshukuru Bwana. Yaora boshana makatara ba rakatarabababa. Asante Bwana kwa wema wako, na kushukuru asubuhi leo, na kushukuru kwa siku ya leo. Yaora boshana baba, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, maana fadhili zake ni za milele. Leo ni siku ya kushukuru Bwana, leo ni siku ya kushukuru Bwana kwa afya njema, kwa matendo yake makuu. Shana makatara bo. Anza kumshukuru Bwana leo, anza kumshukuru Bwana leo kwa ajili ya fadhili zake. Yakabosana makatara bo, yakabosana makatara bo, inua mikono yako kwa Bwana sasa, anza kumshukuru Bwana, mwambie asante kwa afya, asante maana naweza kuinua mikono yangu Bwana. Leo angalia mikono yangu nayoinua juu kwenye nyumba yako, na kushukuru kwa fadhili zako, na kushukuru kwa uaminifu wako, nashukuru kwa sababu sijagongwa na pikipiki. Kuna mtu ambaye kuna mtu ambaye anapita,
Lakini
nashukuru kwa sababu umenipa
Asante Mungu wangu, niinulie Baba. Asante Baba yangu, nakupa sifa, asante Baba kwa ajili ya kulia mkono wako mimi kuwa na afya leo, kuwa na uzima. Nasema asante asante kwa ajili ya kila umetulinda Baba, umetupa afya kwa ajili ya mpango wako Baba, umetulinda Baba. Tunakupa sifa jioni ya leo, tunakupa sifa mchana wa leo Jehova. Asante Umetuepusha, umetupa nguvu Baba, ukasimama nasi ukatushika, umetupa afya